Tukipata sponsor ambaye anakuja, kitu ya kwanza tutamuomba jezi. Kitu ya pili yenye tutaweza kumuomba ni mipira, kwa sababu mpira yenye tuko nayo haitoshi. Na viwanja vya huku ndani ndani mostly si kiwanja yenye unaweza sema unacheza na mpira for the longest time. Unapata mpira inatoboka, unapata zingine zimeharibika, mmenunua low quality kwa sababu pia kimfuko. Tukipata mtu mwenye anaweza tuletea mipira mizuri, tutaweza kufurahia. Jambo, niko na maneno manne peke yake. La kwanza jezi, la pili mpira, la tatu ni namna hii vijana hata saa ile hawako kwa mpira wanaweza kuwa wanafanya nini.
Okay. Hello guys, karibuni tena ndani ya Spoti na Burudani ndani ya RCM Podcast. Mimi ni Ibrahim Mokoit na leo ni kubwa. Ukiangalia seti yetu leo tuko na timu moja ya mtaa inatokea hapa mtaani, vijana wanajituma. Majamani aje?
Poa poa.
Aha. Ya kwanza ya World Cup inaendelea, nyinyi ni fan wa timu gani? Mnapigia timu gani? Mko nyuma ya timu gani? Timu za Afrika ama za Europe? Sauti sauti majamaa.
Kwanza kabisa nyumbani ndio best.
Aha. Nyumbani ndo best.
Tunaanza na Africa and then tunaanza kuvuka.
Afrika wana support timu gani?
Africa mi niko nyuma ya Senegal.
Senegal.
Mi Europe.
Timu gani?
Portugal.
Portugal kabisa, CR7.
Africa, Ivory Coast.
Ivory Coast ama Diallo.
Na mimi ni Afrika, naanza na Congo.
Aha. Na Congo. Ai, hawa watu walituletea Ebola bana.
Mtu ya Wisa.
Yeah, so to our viewers, subscribe hapo na kumbuka kulike, comment and share hii video. Leo tuko na timu kubwa hapa ya mtaa. Ningependa uweze kujiintroduce. Unajua kila time kwa show yetu pale Spoti na Burudani RCM Radio tumekuwa tukizungumzia tu hii mambo ya local football. Yeah, tumekuwa tukiongelea hii mambo ya local football vile ina grow. Kuna talent nyingi hapa Kenya, vijana tu wakipata support timu yetu ita grow. Sijui tuanze ile side.
Okay. Kwa majina mi ni naitwa Victor Lidonde, coach Elite Sportive and Dynamo Sporting Academy.
Oh, so team inaitwa Elite Sportive.
Yeah.
Aha.
Mi naitwa Steve Afoyo. Mi ndio captain.
Captain.
Mimi najulikana kama Fortune Angutsa, assistant captain.
Kwa majina naitwa Kelvin Obagala, mimi ni kama TM.
Oh, kama team manager. Labda kwa team coach, nini iliinspire kukuja na hiyo jina Elite Sportive?
Elite Sportive tukiwa pamoja tulikaa chini tukaangalia ile kitu tunataka kufanya lazima ikuwe ni kitu best na according to even structure ya football. Tusifanye tu kitu juu tuko mtaa, tufanye kitu watu wakiangalia wanaona wenyewe hawa ni elite as the name suggests, know that we are best, the best of the best. So we are trying to be the best and we are working on it.
Na labda before hata hiyo jina ya team, hii team Elite Sportive ilianza which year?
Team kama team coach, okay, nilikuwa away kidogo lakini captain ndio walianza na mi nikakuja in kama coach after nimetoka kusoma.
Oh, so captain, team captain, unaweza tuambia tu team ilianza lini na nini iliinspire mwanze Elite Sportive?
Team ilianza the year 2020. But at first tulikuwa tu vijana vijana, ile tu street football unaona.
Yeah.
So ile tukakaa let's say 2019 2020 tukakaa, then after a year ndo tukaona yes tuko na a group watu wanajua ball, so tukaanza pole pole tu, but from the start ilikuwa inaitwa Area 33 FC.
Area 33.
So tukaona hii Area 33 ni jina common sana, timu mingi ziko na hiyo jina hiyo 33, because hiyo hood yetu inaitwa 33.
Yeah.
So ndo tukakaa tukaona change jina, ikachangewa to Elite Sportive.
Na labda to the assistant team captain, labda hii team inatoka mtaa gani? Mtu akisikia Elite Sportive inatokea mtaa gani Nairobi?
Elite Sportive iko located Embakasi East, Tasia, especially Makuti, around Makuti, yeah, behind Baraka Estate.
Makuti.
So the team ni kuinua vijana, as it is said, kuinua vijana to come up, most local, Timu za mtaani ndo ziko na best players, as in wana grow, wana come up. So tulijaribu kunurture hiyo player wasikuwe away away sana. Wa player wa mtaa wakuwe wanajulikana, at least wako na something to offer to the society than ku rather kaa nje nje tu. So hapo ndo tukaamua tukamna something tusaidie vijana.
Na labda kwa TM ya ukiangalia kila team, ukiangalia kama timu kama Real Madrid ama Gor Mahia, kuna ile kitu huwa anaangalia, unaangalia wachezaji kama wa Real Madrid, ukiangalia ni wachezaji fulani, Real Madrid nataka wachezaji young. Ukiangalia timu kama Gor Mahia inaangalia wachezaji wale wakali. So nyi kama Elite Sportive mko na ile structure, huwa mnaangalia wachezaji wa gani ndio muwachukue ile method yenu ya recruitment ya wachezaji wenu?
Asante sana kwa hilo swali. Sisi tunapoangalia timu yetu, kitu ya kwanza tunaangalia mtu mwenye anakuja hatatusongesha wapi. Kwa sababu huwezi kuwa kwa maisha unakaa pahali pamoja the same year, the next year and the other year, na bado unasema unasonga mbele. So tunaangalia kwanza young players, those who can mentor, those who can be mentored, those who can come up with the discipline in the team so that the team can grow. Na hata huenda hii Sportive siku moja Mungu atakuja kuileta katika Premier League. So mostly tunaangalia young na mtu mwenye ako willing. Unajua ukiwa willing kufanya kitu, unafanyanga na roho safi. Si ati unalazimishwa pale mtaa, ati wewe toka tu tuende tucheze, hapana. So si tunaangalia ule kijana mwenye ako na talent na anataka kucheza. Hapo ndio si tunatoka tunaenda tunamchukua, tunaongea na parents, tunamchukua, tunamleta kwa team, tunaanza kumuonyesha zile skills labda hana. Na yeye pia tunajua kila mtu Mungu amemuumba na skills zake. Ukiangalia hata kwa Biblia, Daudi alikuwa na skills ya kucheza hiyo hub. So hiyo skills akikuja nayo, si tunaongezea ujuzi ingine, alafu yeye anaendelea kucheza kwa team. Akiinuka, hivyo ndio tunainua vijana. Waache kukaa pale home, mtu anaanza kufikiria vitu tofauti. Anaanza kufikiria, oh, sijui nataka niende nikunywe pombe, sijui nataka nitafute tuchwani niende ninunue kitu fulani. So tunatoa hiyo mentality ya kufikiria penye anatoa chwani, tukufikiria tukikaa pamoja tunaweza tengeneza hii chwani yetu itutafutie nini huko mbele. Si kitu ya kufikiria saa hii, tunafikiria pia na mbele. So saa hii tuko na academy pia, si Elite peke yake, tuko na academy inakuja. Na tunaomba sana Mungu azidi kutufungulia njia, na hata tukipata sponsors, hiyo vijana wadogo unapata mtu anakuja anataka kucheza kwa timu hana school fees. So pia si tunaumia kidogo kumtafutia hiyo school fees. So si tunamsupport hata kama ni kwa shule na hata training, ndio akikuja juu tunatafuta tu pia sponsors watusaidie pia kulipia hawa wadogo pia school fees, hawa wakubwa wenye tuko nao pia wasonge. Siku moja watakuja kuwaona wakifika hata kule England. Waende wacheze huko, wakirudi pia wao nao wamentor watu wengine hapa chini. Huenda sisi hatutakuwa. Nasemanga hata mzazi anajenganga nyumba, lakini most of time yeye hamalizangi hiyo nyumba. Juu yeye Mungu anakujanga kumchukua kisha kuwa mzee, watoto wanatokezea.
Una grow.
So hapa si tuna mentor tu wakuje, sisi kesho yake hatujui tutakuwa wapi. But tukishaacha hiyo mentality hapo chini kuwa tunaweza raise watu kutoka kwa community, wale watu wenye wako young, tunataka hiyo kitu pia igrow. Hata kama si hatutakuwepo, itakuwa.
TM shikilia hapo kiasi. Kwa kochare. Nimesikia akisema pia kuna academy inakuja. So yenye nashangaa ile kubalance between si lazima mko na wale watoto wadogo wako shule, mko na watu wako high school, huwa mnapata aje ile time ya training, time ya wao kusoma, ile kubalance?
Okay, asanti. Kwanza Elite ni big family. I want to just say thank you for them. Elite is a very big family we are starting, but tulianza na academy actually. Nikikuja mtaa, si nilikwambia ndio nikarusha kwa captain. Nikikuja mtaa nilianza na wadogo. Kuna vijana wadogo ambao ni to under 9 to under 15. The same under 9 to under 15 tukakata tena tukaanza sasa 6, 15 to 23. 15 to 23 wote wako. Kujibu swali lako ya how to we manage, during school days we train on Saturdays and Sundays. On Saturday we train after tuition, we train from 3.
So it means wale wako boarding school hawana nafasi kwa timu yenu.
Wako wakienda immediately wanakuja wana bond Wale wanaendelea na hiyo program kwa sababu they immediately watakuja after, wanakuja kuingiana na team. Wakikuja wakifunga shule kabisa, now the program runs fully, whereby that unapata we are like four coaches na wenye tuko, huyu akirest asubuhi, huyu anaingia jioni, ama ukiingia na senior team asubuhi. We are vijana wa Elite, nataka kuwashukuru juu they are just amazing. Wanaamua hata waamke 6, we can go 6 to train na wao. We come, we rest 2 hours, tuingie kuanzia saa 7:30 na hawa wadogo. So our program is scheduled and we thank God we normally manage. Yeah.
Na labda to the team captain, mwaipata issue na mzazi, ukiangalia mna involve watoi wadogo, watoi wa shule, mwaipata issue na mzazi akakuja kuambia pale muache mtoto wake asome, hataki akue kwa timu?
Yeah, ni kawaida hizo issues ziko. Unapata maybe kuna mzazi anasema like unapata kuna say kuna tu wale watoto wanapenda ball ile kabisa. So mpaka hata kuenda shule inaanza kuwa a issue, ama hata akienda shule ya concentrate, yeye anafikiria tu ball. So kuna tu wale wazazi wawili watatu lazima watakuwa na zile issues za oh, achana na ball inafanya usifocus na masomo. So hizo issues ziko, but tuna cope up tu na hizo challenges tu.
Maybe kumsaidia tu kidogo pale kwa nini, kwa kubalance hiyo mambo ya wazazi. Yes, they need their parent, ni watoto wakue both side, but pia sisi kama coaches we are normally strict kwa sababu tutakuambia tutaangalia report card, tutaangalia report yako ya shule.
Kwa wanafunzi.
Kama hujafanya vizuri shule, itabidi urudi tuition, wachane na ball.
Na unaona hata timu yenyewe inaitwa Elite.
Urudi.
And to the assistant coach, assistant team captain, labda nimeona umepiga jezi safi safi hapa imeandikwa Elite, na nimesikia TM amesema mambo ya sponsors, labda mnatafuta sponsors. Kwa sasa hamna sponsor hata mmoja?
Yeah, for now it's a challenge for us, like traveling, ku manage balls, nini hizo equipments inakuwa ni challenge juu most of the players hawako employed, na yet since tuanze team hatujaipata the real sponsor kama seme like hata balls, I'll just bring balls, no. Ni si wenyewe we cope up, tunasema ka uko na anything bring. So tuna bring up hiyo kitu kidogo, plus our coach tunashukuru wanapush sana. Unapata anapush more than sisi, so inatupea more courage ku bring up something. So tunachanga changa kiasi, tuna buy, tunachanga kiasi, tuna travel na tuna cope up.
So kwa sasa hamna any sponsor?
None.
Na to the TM, labda unataka ule sponsor atakuja sahii, tuseme Safaricom ama ile Skybet imekuja, utataka wafanyie nini kama timu yenu, the Elite Sports?
Host, asante sana kwa hilo swali. Kitu ya kwanza, ni Mungu akijalia tukiweza kupata sponsors watusaidie, na tunaanza na jezi. Jezi zenye tuko nazo hazitoshi. Na hata saizi napoongea na wewe tunajaribu kubambanya namna tutapata jezi za kutosha. Unaona hata mimi mwenyewe nimevaa jezi ya Chelsea. Na ilikuwa inafaa kama TM wa team nikuje nimevaa Elite Sportive.
Elite Sportive.
Lakini zile zenye tuko nazo kwa sasa ni zile za training na hata hazitoshi wachezaji. Alafu tuko na zile za kucheza. So tukipata sponsor ambaye anakuja, kitu ya kwanza tutamuomba jezi. Kitu ya pili yenye tutaweza kumuomba ni mipira, kwa sababu mpira yenye tuko nayo haitoshi. Na viwanja vya huku ndani ndani mostly si kiwanja yenye unaweza sema unacheza na mpira for the longest time. Unapata mpira inatoboka, unapata zingine zimeharibika, mmenunua low quality kwa sababu pia kimfuko. Tukipata mtu mwenye anaweza tuletea mipira mizuri, tutaweza kufurahia. Jambo niko na maneno manne peke yake. La kwanza jezi, la pili mpira, la tatu ni namna hii vijana hata saa ile hawako kwa mpira wanaweza kuwa wanafanya nini, ambapo pale hii shida ambayo tuko nayo ya finances, tungeomba mtu kama anaweza tusaidia hata na mahali tunaweza weka car wash. Sasa ile hii vijana hawako kwa mpira, wanaweza kuwa mahali ya car wash, wanaoshea watu magari, tunapata finances kidogo ambazo zitaweza kuboost team. Kwa jambo la mwisho, baada ya car wash, ambapo katika hiyo car wash tulikuwa tunapendelea kama tunaweza weka pia mtu ambaye anaweza tusaidia na ile nini ya kuuza mayai, vijana wajitume kwa mayai hapo, tunaweza pata 100, 200, kwa sababu hapa si kila mtu ako na kazi.
Wote wana hustle. Unapata hata transport ya kwenda kucheza huo mpira, players pia ni ngumu kutoa. Kwa sababu si ati hawana, ni kwa sababu si ati wako nayo hawataki, ni kwa sababu hawana. Lakini tukipata sponsor mwenye anaweza tusaidia hizo vitu tumetaja na hata vingine ambavyo tujaweza kutaja, timu yetu itasonga juu. Kwa sababu hata mpira ambao wanaucheza, ningeomba sana mkuje pia nyinyi muone kutoka hapo ili muweze kujieleza, muone ni timu gani ambayo tunaweza kuizungumzia. Asante sana.
Okay, na team kochare, labda kama team Elite Sportive, ukiangalia ile achievement ambayo imeachieve kama team, ni game gani kubwa ambayo mmeipiga Nairobi ama hata nje ya Nairobi?
Kwanza nitashukuru sana. These boys are really working. As we are speaking sahii, unajua tukianza mwaka sisi tulikuwa na lengo bila kujua tunaelekea wapi. But nashukuru walinisikiza. As we are speaking tunacheza county. Tuko county na hii county kuingia tulipata slot.
So hii county ni tournament ama ni league inaendelea?
Ni ligi FKF Kenya Premier League. Kenya ni Football Federation ya Kenya ambapo ni county league. Season.
Kutoka county ndo unaenda NSL?
Kutoka county unakuja regional.
Regional.
Kutoka regional unakuja NSL.
NSL.
Kutoka NSL hapo unapanda sasa, unakuja Div 1, unapanda ukiendanga. So na mimi juu nimekuwa kwa mpira for long, nikakuja na hiyo ideas. We thank God tulichanga tu tena tukaingia hiyo county, tulipata timu ikuwa relegation ile ilikuwa pale, wale vijana wa area wale walikuwa na hiyo slot walikuwa wamechoka nayo actually. So tulipata timu ikiwa na 5 points. Nikaambia vijana ni aje, si next year tulikuwa tuingie sub county, but now we can do this, we can play this county even if there are remaining 17 games, tutatoka relegation zone. But cha kushangaza na cha kufurahia, as we are speaking saa hii tumetoka relegation, tumekuja tuko na points 21.
Hiyo ligi bado inaendelea kwa sasa?
Tumebakisha game tatu, of which we are sure that tuko out of free red zone na we are going to survive. So the way we are going to survive now, we need to plan penye tutakuwa hapo number 2, number 3. But kwa kucheza tumecheza na number 2 wa hiyo ligi. Kila game anasema nakuja kuwaona. The last game we are playing number 1 mwenye ako na 60 point, mwenye hajai to face. So we are sure wanajiita Joska 39. We are sure Joska 39 wanakuja for a very big challenge. Wakishangaa sana wataacha point pale nyumbani.
So tukisema county, mnacheza tu within Nairobi?
Yeah, tunacheza within Nairobi. Mostly tunaenda kucheza Kinka Utawala, kutoka Tasia Kinka Utawala. Na unaona bado tunalia, bado ni challenge kuenda.
Bado ni challenge kuenda.
Bado ni challenge kuenda. But they are doing a lot. Me as a coach, despite being having friends, these boys are doing a lot. Na nafikiria ni venye pia wao wameniona nikicheza, wananiona nikicheza. So the moment nawaambia, they get inspired. As I've told you, it's a big, big family. Hata mngetuambia tukuja hapa, mngetoshea.
Like mko na timu ngapi, ile team A, team B?
Tuko na team A na B, like we have 30 players.
30 players.
Then we have the junior team, of which tunatoa junior team, tunaleta mwenye tunaona amekomaa junior team, ana join kwa hii kubwa na anacheza county. For instance, kuna mchezaji kama Clinton ametoka junior team, ameblend na hawa vizuri, hata huwezi jua. In fact, last game ametupigia bao. So ninaona hiyo transition inaenda vizuri. Na mi as a young coach mwenye na transit from playing to coaching, naona like ni blessings. Kwa sababu ukiwa na watu, unajua huwezi sema you can convince a lot of people wakukujie. It's just a blessing hao watu wote kukusikia. We are now trying to put in team structure. He came in, he assisted us and others. Kuna parents we reach them on WhatsApp groups, we talk with others.
Sawa.
Wanatuambia tutafanya, na waambia, na some of them true they come and support us. So we are very much blessed, though we need something that we can depend on so that tusishinde tukiitisha hizo michango. You know, when you are asking a player for a mchango, then he's going to play, you already demoralize or you already putting something in his head.
Yeah, ama uko pale uwanja unapiga game lakini unajua hakuna vile unarudi mtaa. Na to the team captain, labda kuna, unajua most of the football teams hapa Nairobi kwa mitaa inaanza kwa sababu ile ya kuzuia crime kwa vijana. Kuna ule kijana mmoja ama wawili watatu kwa team mliwaleta, Na after kujoin team yenu ukaona ile level of crime imepungua?
Wako. A few wako. 'Cause hata as we speak now, hiyo area tuna hiyo home mali tunakaa si safe. So unapata kuna crimes mingi, mara wizi, theft, nini nini, robbery. So hiyo ndio maana hata tulianzisha team, 'cause at first hiyo time ndio ile time yenye vijana wengi, 'cause team yetu ukiangalia team ikianza wengi ndio walikuwa wametoka shule. So unapata most of them wako very idle. So unapata mtu alikuwa anafanya vitu 1 2 1 2. So vile tulikuja tukaanzisha team, at least hizo crimes zikapungua. Unapata mtu badala ya kufanya kitu fulani, at least anajikeep busy na zoezi ama tuko na game. Ama hizo meetings tunaongana nazo za team. Imesaidia watu wengi sana wamekuwa free from crime now.